Karibu. Naimani uko sawa, uko mzima. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa tukiwa na utaratibu ule ule wa kukutana hapa katika Mikasa, kipindi kikiwa ni kizuri kwa maana ya kinatukutanisha hapa na watu tofauti, watu hawa wenye mikasa, wenye visa, wenye matukio. Ndani ya matukio yao ndo kuna hizo shule ambazo sisi tunazipata, kwa sababu maisha mengi hatujawahi kuyaishi sisi, ila kuna watu wameyaishi. Kwa hiyo nikukaribishe sana leo, ikiwa ni siku nyingine, niko na mgeni wangu hapa. Huyu ni kwamba mgeni wetu leo katika vitu ambavyo alivipitia, naweza kusema kwamba alitoka kwenye uchungaji, yani kutoka kwenye uchungaji kwa maana ya kumtumikia Mungu mpaka uganga wa kienyeji. Sasa unaweza ukafikiria picha imekaaje hapo. Kwa hiyo tuko naye hapa, nini kilimkuta atatuelezea mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nikukaribishe sana bana. Kwema?
Kwema sana.
Mzima?
Mzima za kwako?
Safi tu. Habari vipi?
Da, habari safi. Ndio, ndio.
Nimefurahi kufika hapa na imekuwa siku nzuri kwa sababu mimi nimekuwa na utaratibu wa kusafiri sehemu tofauti tofauti sana kwa ajili ya kukutana na watu, kwa ajili ya kujifunza, kusikia vitu vingi pia, kwa sababu maisha mengi watu wanaoyapitia yako huko, ni ngumu kuwafikia mpaka tupate taarifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi sana.
Ndio.
Sasa ulitoka kuwa mchungaji mpaka kuwa mganga wa kienyeji, ingawa sasa hivi mganga wa kienyeji pia umeacha, unaishi tu maisha ya kawaida.
Mm. Ndio. Ndio.
Nataka tufahamu historia yako kwanza kwa ufupi, majina yako ni nani, ulizaliwa wapi, pengine kama ni elimu wapi nini, ingawa sasa hapa nimekufuata Mpanda, sasa sijui kama kila kitu kimefanyikia hapa.
Ndio. Mimi kwa majina naitwa Raymond Komba.
Mhm.
Na mimi ni mzao wa huku huku Mpanda, lakini katika safari yangu ya makuzi kwenye shule kuna wakati niliwahi kusoma Mwanza,
Mm. Mm. Okay.
na baadaye nikarudi Mpanda na ndo mpaka
Ehe, mic yako iko wapi?
sasa
Eh.
tumekutana hapa.
Okay.
Eh, kwa hiyo mi ni mzawa wa Mpanda.
Mm. Yeah.
Sisi kwetu tumezaliwa wanne.
Mm.
Kwa mzee Komba.
Hichi ni kijiji gani?
Hichi kijiji kinaitwa Ikola.
Ikola.
Ndio.
Okay.
Sisi ndio tumezaliwa wanne, umeona, watoto wa kiume watatu na dada mmoja.
Mmezaliwa wanne ulikuwa unasema? Mm. Okay.
Na familia yetu sisi ilikuwa ni familia yenye misingi ya dini, yaani kwa maana baba yangu mimi alikuwa ni mtu wa dini.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kwenye kukua kwetu baba yetu alikuwa anapenda sana kutukuza na sisi kwenye misingi ya dini.
Mm.
Kwa hiyo elimu za dini
Mm.
alikuwa anazipa kipaumbele sana kuliko hata shule.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo katika mimi kukua kwangu mpaka huu uchungaji nilijipa mwenyewe,
Unamaanisha nini?
yaani si kwamba ni mchungaji ambaye nilifikia kabisa vile vigezo ambavyo wachungaji wengine wanavipata ndio maana wanakuwa wachungaji.
Eh. Okay. Okay.
Ehe, ila nilijipa mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda.
Mm. Ulikuwa unapenda kuwa mchungaji?
Ndio, ndio.
Okay.
Ehe, kwa hiyo hiyo ilikuja kutokana na wakati baba yangu alipokuja kufariki dunia.
Mhm. Mm.
Elimu yangu yani ndio iliishia hapo ya mambo ya dini, kwa sababu sana sana tulikuwa tunaipata kupitia yeye.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilijisikia sasa naona nataka kuwa mchungaji kwa sababu kwenye mazingira ambayo sisi tunaishi haya,
Mm.
angalau mimi nilikuwa naona kidogo na ufahamu mkubwa.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikawa nahitaji kushare na baadhi ya jirani zangu kama hivyo, na ndio maana nikawa mchungaji.
Mm.
Ni jina ambalo watu wengi walikuwa wananipa kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya dini.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa natoa huduma za kichungaji, lakini sio maombi, yani kwa maana ya kumwombea mtu, nilikuwa tunawafunza watu namna ya kumjua Mungu, kusali, yani mwalimu.
Mm. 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 Mwalimu tuseme, mwalimu wa neno la Mungu.
Asante.
Okay.
Ehe. Basi tukawa tunaishi hivyo.
Mm.
Sasa tumeishi hivyo kwa muda mrefu na jina likawa ndo hivyo.
Mm.
Ehe, kwa sababu hichi kijiji chetu ni kidogo sana kama unavyoona.
Okay.
Ehe. Basi kuna wakati kuna hali fulani zikaanza kuwa zinanitokea ambazo Nikiwa kama mchungaji.
Mm. Mm. Wakati ukiwa kama Ulifikia hatua ya kuwa na kanisa labda hivi hata au ni sehemu tu unafundisha mtaani ile?
Sasa kwa sisi huku tunajua tuna utajiri wa maeneo.
Okay.
Yani kwa maana maeneo yetu bado watu hawajajenga sana. Kwa hiyo nilikuwa kama na kanisa lakini design ya banda ambalo tulikuwa tumeliweka pale kwa ajili ya kusambaza hiyo elimu.
Banda ambalo halijakamilika kama nyumba, kama jengo.
Halijakamilika. Yani nilikuwa ni kama vibanda vya kahawa.
Okay.
Tumeziba tu kwa juu, chini tumeweka mabenchi yale. Basi.
Okay. Msukumo wa wewe kuamua kuwa mchungaji, kufundisha neno la Mungu, ulitokana na ndani ulivyokuwa unajisikia unapenda, au kulikuwa ni sehemu mojawapo unaona ni ya kupatia fedha?
Ndio. Ndio. Ndio.
Msukumo wako ulikuwa ni ajira au msukumo wako ulikuwa ni nini?
Ndio. Kwa mimi nadhani msukumo wangu ilikuwa ni mapenzi tu. Kwa sababu hizi ni dalili ambazo zilikuwepo tangu udogo wangu.
Okay.
Kwa maana kuna muda tunakaa na watoto wenzangu, yani ile unakuta nawakalisha, halafu mimi nakuwa nawapa neno.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata lile jina yani mchungaji lilianza kwenye udogo wangu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana napenda. Na hata ile idea paka kufikia hatua kutengeneza lile banda ni baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wameshavutiwa na mimi. Walinipa ile support. Kwa maana tulikuwa tunafundishana lakini katika mazingira ambayo sio maalum.
Okay.
Labda tupo kwenye mpira au tupo sehemu ambayo yani mazingira yake yanakuwa sio rafiki kwa kusema tufundishane watu waelewe.
Okay, okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumetaka tuwe tuna sehemu maalum ambayo tutaweza kuwa tunakutana na tunapeana elimu kama hivyo.
Okay, okay. Sawa.
Ndio tukawa tumepata hilo kanisa. Kwa hiyo tuliendeleza lile kanisa kwa muda mrefu mpaka ikafika hatua nimekuwa. Sasa mimi nilikuwa najiona kama na ukamilifu sana katika swala la dini.
Okay.
Kwa sababu hivi vitu vingine sikuweza kuvijua kulingana na mazingira yetu haya na nini, umeona.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ikitokea hata kuna mtu anatokea mtu kabisa sahihi, mimi nilikuwa naona kama kuna vitu namzidi. Yaani elimu yangu nilikuwa naiona kama ni kubwa sana.
Yeah. Okay.
Basi kuna wakati ndo kuna hali hizo zikaanza kunitokea za kimaajabu, kwa maana nilikuwa sijazielewa.
Kabla ya kuingia hapo, ulikuwa ukifundisha na kuombea?
Ndio.
Yaani wanakuja watu wana vifungo, ni unafungua au inakuwaje?
Hapana, hapana, hapana.
Wenye mapepo?
Hapana, hiyo kazi nilikuwa siwezi kuifanya. Na pia nilikuwa nikikutana na mtu anaombea, nilikuwa natamani sana kuja kufikia hiyo hatua. Umeona? Lakini pia nilikuwa hata wale tukizungumza nao, kuna namna wananiambia daraja langu bado ni dogo. Yaani kuna namna nahitaji kujiweka ili niweze kufikia zile hatua. Ehe. Kwa hiyo nadhani tu hiyo kama nilikuwa naipuuzia pia, kwa sababu sikuwa naona kama ina umuhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo kwa hicho kipindi ambacho mambo yalianza kunikuta, si ndio? Yaani ilikuwa inanitokea ni mambo ya kimaajabu. Siku ya ajabu kwa maana nayaona, ila ni hali tu za kiafya. Yaani afya inabadilika katika namna ambayo wewe haujawahi kuona.
Okay.
Ehe, kuna wakati kizunguzungu kinatokea au kuumwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ile hali ilivyoanza kunitokea, ikabidi sisi huku kijijini tunaishi kama ndugu wote, majirani na nani. Ikabidi tushirikiane kwa pamoja kuanza kunipeleka hospitali.
Okay.
Lakini cha ajabu hospitali tukawa kila tukienda sionekani na tatizo. Kila tukienda sionekani na tatizo. Sasa ile kuna mzee mmoja hapa kijijini ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na mzee wetu.
Okay.
Yule mzee kuna wakati akaja akaniita hapa kijijini, akaniambia, akawa ananiuliza kuhusiana na ni namna gani naifahamu familia yangu hasa upande wa baba.
Okay.
Nikamwambia hapana, sifahamu. Umeona? Akaniambia kwa nini ufahamu? Nikamwambia hatukuwahi kupata hiyo nafasi ya kujua ukoo wa baba yetu au kuwajua wazazi wake.
Okay.
Kwa hiyo yule mzee akaniambia, da, pole sana basi, haya kumbe yanayokukuta sio makosa yako.
Okay.
Nikamuuliza yapi, kwani wewe unaelewa kinachonikuta ni nini? Akaniambia naweza nikawa nafahamu kwa kiasi fulani, nitakwambia.
Okay.
Basi sawa, siku hiyo tuliachana, ila nilivyorudi home nikafikiria sana hili swala, ikabidi nimwambie mama.
Okay.
Mama akawa ameniambia basi tutaenda kuongea na huyo mzee kwa sababu namfahamu, ni kweli alikuwa rafiki yake sana baba yako.
Okay.
Kweli tukawa tumeenda kwa mzee, kafika pale katukaribisha kwake. Mzee ndo akaanza kutupa historia.
Okay.
Sasa kilichonishangaza hata mama mwenyewe pamoja na kuwa ni mtu wa muda mrefu sana na mzee, kuna baadhi ya vitu kama hivyo hakuweza kuwa anavifahamu kwa mzee wetu.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo yule mzee akawa anatuelezea kuhusiana na historia ya kwao na mzee. Kwao na mzee wetu sisi ni familia wanasema ya kiganga.
Uganga.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ile familia yao na walikuwa ni wakubwa, sio watu wa kawaida.
Wakubwa kwa maana gani?
Yaani tunazungumzia, ukisemea waganga, kuna wale waganga wakubwa,
Wenye mamlaka makubwa kwenye mambo ya uganga na uchawi.
yani ambao wenye mamlaka ya yani nasema kwa mfano unaweza ukafika tu sehemu ukaulizia, fulani ni jina kubwa, yani hata wewe kijiji pembeni wanafahamu.
Okay, okay. Okay.
Basi yule mzee akawa anatuambia hivyo, ile ikafika kuna wakati kwenye familia mzee wetu yeye akawa anapenda mambo ya dini, na akawa anajikuta yeye msimamo wake upo kwenye mambo ya dini, kwenye imani, na akawa anatumia muda mwingi sana kudili na hayo mambo ya kiimani.
Okay. Kwenye imani. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa mzee wetu akawa anaonekana kama anapuuza.
Yeah.
Sasa mzee yule aliyekuwa anatuhadisia ndo akasema kwa kuwa mzee wenu alikuwa anapuuza, ina maana hichi ni kitu ambacho huwa kinarudi, hakiachi
Asili yake.
asili yake. Kwa mzee akawa ametuambia tu kweli, kinachonitesa mimi ni mizimu.
Okay.
Umeona? Ni mizimu ya kiganga. Umeona? Kwa maana ilimwacha mzee, lakini iliangalia kwenye kizazi cha mzee yupi ambaye atastahili.
Yeah.
Kwa hiyo imekuona wewe.
Na uchungaji wako.
Sasa nikashangaa tena, Mungu ananipa jaribio gani hili?
Okay.
Unaona? Ila sasa kwa imani ambayo nilikuwa ninayo, sikutaka niliamini hilo kwa haraka haraka.
Okay.
Kanaona huyu mzee labda pengine naye labda kajikuta sawa, katuambia, ila kaongea uongo kulingana na tayari baba hayupo.
Okay.
Hata tukisema labda tujaribu kuthibitisha hili
Yeah.
tutakosa namna ya kulifahamu.
Okay.
Umeona? Mzee basi alivyomaliza kuniambia hivyo basi sawa. Mimi nikaendelea na shughuli zangu baada ya yule mzee kutuambia vile.
Kwa hiyo kwenye kuumwa kwako kuna wakati kuna kaa sawa, kuna wakati kuna kwa inarudi yani hizo hali.
Ndio. Ndio, kuna wakati inakuwa yani kuna wakati inakuwa paka inakatisha ile tamaa.
Okay.
Yani kwa maana ya mtu anaweza akakutazama hivi paka akasema jamani huyu anaweza akafa.
Okay.
Yani inakunyong'onyeza kabisa, yani inakutoa kwenye ile hali ya kawaida.
Okay, okay. Okay, okay.
Basi ikafika kuna wakati sasa mama yale maneno yeye aliyoambiwa kidogo akafikiria, hii imani na yeye ikawa kama ni ndogo kwake.
Okay.
Bana baba, inabidi tukathibitishe hili jambo tulioambiwa kama nalisi lina ukweli.
Okay. Okay.
Sasa nikamuuliza mama, tutalithibitishaje? Mama akasema bana, inabidi twende kwa mganga wa kienyeji.
Aha.
Hapo ndo mambo yalipoanza sasa kuharibika kabisa, kwa sababu nadhani yule mganga ambaye tulikutana naye ndo katika sababu kubwa za kunipeleka mimi kwenye uganga.
Okay.
Yule mganga pia namtuhumu sana.
Huyu ambaye mlienda na mama.
Ndio sababu tulivyofika, cha kwanza alituambia, yaani nyinyi msingemaliza wiki mbili mbele, mmefanya vizuri sana kuwahi, mmekuja kwa wakati.
Okay.
Huyu bwana anahitajika
Okay.
akayafanye majukumu yake. Sasa najiuliza tena majukumu yapi? Mimi ni mchungaji.
Okay.
Ile hali kiukweli, yule mganga akasema hapana, wewe una majukumu yako ambayo yameshaandaliwa tangu udogo wako.
Okay.
Umeona? Sasa mama akawa kakubali nitibiwe, lakini yeye hakuelewa lile ni fumbo, kwa sababu hatukujua sasa majukumu gani.
Okay.
Kumbe yule mganga alichokimaanisha ni kwenda sasa mimi kuwa mhudumu rasmi, kutoa huduma ya kiganga.
Okay. Okay, okay.
Basi tukaanza na matibabu madogo pale kwake. Kuna vitu akanifanyia, wakaja waganga kama 10 hivi, waganga wakubwa wakaja pale kunishughulikia pia wakishirikiana naye.
Okay.
Zikapigwa pale ngoma za kunichimbua mimi mizimu yangu.
Kwa okay. Mwisho wa siku na wewe ulikubaliana na hiyo hali.
Ndio kwa sababu mama mimi nilikuwa nakubali kwa shinikizo la mama. Kwa maana mama yeye anaamini naumwa na anaamini kinachofanyika ni kunitibu mimi ili nikae sawa.
Okay.
Kwa hiyo yeye hayuko tayari kunipoteza.
Okay.
Kwa hiyo mimi namsikiliza mama. Mwanangu, hapana, wewe tibiwa, huyu kaishajua shida yako.
Na wewe sasa ukiwa kama mchungaji unajua wazi kabisa kwamba mambo ya uganga na Mungu ni tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwaje ukakubali?
Ehe.
Au kulikuwa kuna hatari pia ya
Yani hapo sawa, hatari iliyokuwepo ni maneno ambayo nilikuwa naambiwa, yalikuwa yananipunguza kwenye msimamo wangu, lakini pia mimi katika dini pia naona imani yangu huenda haikuwa kubwa sana.
Okay. Okay.
Yaani kwa maana nilikosa kusimama na kumwamini tu Mungu kwamba kama ni jaribio kanipa yeye, basi atalitoa yeye.
Okay.
Sikuwa na ile hali ya kunanili vile, lakini kuna muda na mimi nilikuwa naona ile hali inanikatisha tamaa, da, kweli mimi ni wakufa. Yaani maneno yale ya watu, na nikawa nikijaribu kulinganisha matukio pia,
Yeah.
imani yangu ikawa kama inazoofika.
Okay.
Kwa hiyo ile ikawa imepelekea mimi kukubali.
Amkuwaza sababu mara nyingi tunavyojuaga
Ndio. Ndio.
mtu kama mchungaji ni mtu wa neno la Mungu, anapopata na shida yote ya kuumwa nini, lazima kuna ile kuombewa na bana wachungaji wengine na nini na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Kwako ilitokea hiyo? Na kama ilitokea ilifanikiwa au haikufanikiwa au hamkufanya hivyo?
Ehe. Hicho kitu, hiyo ni idea ambayo mimi niliitoa, kwa maana niliona kama ni jambo hili kuna namna ya kulitoa, hata kama mimi siwezi kufanyaje kujitolea.
Yeah.
Kwa nini tusitafute wachungaji ambao huwa wanadili na kuombea watu ili anishughulikie?
Okay. Okay.
Yule mzee ambaye sasa alikuwa ni rafiki yake na baba, ina maana ni baba pia, kwa sababu alibaki pale kama msimamizi, aliongea tena kwa hasira sana, akawa amenikaripia, utakuwa wache mambo ya kishenzi, sisi tunazungumza hapa tupo serious na hili jambo, wewe unaleta masiala yako. Kwa hiyo lile jambo lilipuuziwa, likaonekana mimi nimefanya utani. Kwa hiyo nikatulia, nikakosa tena namna ya kujaribu kuzua tena jambo yani kuzua nanili idea kama hiyo tena, kwa sababu niliwaza mzee wataona kama nawafanyia utani.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikawa nimepelekwa kwa mganga, na wale waganga walikuwa wamekuja 10.
10.
Ndio pale walipokuja wale waganga 10, tukapiga ngoma,
Walikuja kwa ajili ya
yani walikuja kwa ajili ya kunipokea mimi,
kukusimika fulani.
yani kunisimika.
Okay.
Naam. Kwa hiyo walivyofika pale, mbuzi zikaandaliwa, umeona, mbuzi zikaandaliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo vimekuja pale, wale waganga 10, kila mtu alikuwa na shughuli yake. Basi tumetoka, ndio kila mmoja, ndio wote, yani wale walikuja kwa sababu yangu, na kila mmoja alikuwa kila anachokifanya anakifanya kwa sababu yangu.
Kila mmoja na jukumu lake kwako. Okay. Kwa hiyo kuna mtu alikuchanja, alikufanya hiki, kila mmoja na chake.
Ndio. Ehe. Ndio.
Wengine walifanya nini?
Umeona.
Yaani unaona hii hali ya kama mnasema kuombewa, hata kule ipo. Yaani kwa maana kuna maneno nikawa nasemewa, yani yeye, yani kuna mtu ananitamkia maneno kama ananisimika.
Unatamkiwa. Okay.
Ehe, basi akawa ananisimika pale, ananitemea unga ule. Kuna ile nini mnaijua, kuna kitu kinaitwa mbee.
Mbee naijua.
Basi ile ilikuwepo.
Mbee si ni ya kutengeneza chakula cha asili.
Ya wanasagia sometime karanga nini, hiyo inaitwa mbee.
Ni kusagia.
Ile ndio ilikuwepo. Sasa alikuwa kashika ile mbee, kuna uji uji kama uji uji, unga wa uji uji ukawa unapakwa.
Okay. Ni uji uliotengenezwa au ni mfano wa unga?
Ni unga ambao umewekwa kama uji ila haujapikwa.
Okay.
Nikapakwa pale, nikawekwa vizuri.
Yeah.
Basi baada ya pale ile mbee ikawa imewekwa pale katikati.
Haya.
Kuna namna yule mganga ambaye alinipokea akafanya pale, tukawa tumeshikana mikono wale waganga wote, yani tumetengeneza kitu kama duara, tukashikana mikono. Kwa hiyo baada ya pale sikuelewa yani ilikuwaje, tukajikuta tupo msituni.
Porini.
Yani mazingira yamefanyaje, yamechange.
Okay.
Umeona? Kwa sababu tulishikana mikono tukaambiwa fumbeni yote macho. Kwa hiyo baada ya pale tunakuja kujikuta tunafumbua macho, tupo kwenye mazingira tofauti na pale tulikuwepo.
Okay. Okay.
Okay, basi pale tukafika tukakutana na mbuzi mweusi yuko pale,
Wapi huko?
yuko msituni pale, mbuzi mweusi.
Msituni. Sawa. Mazingira msitu yalikuwa ni kama hii misitu ambayo tunaiona au mpako vipi yani?
Hapana,
Pana mandhari, kwa sababu kama ulifika manake kuna pengine kuna hali fulani.
ndio ndio
Kama ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza, kuna ile mazingira fulani umeyaonaona pale.
ndio,
Tunatamani tupate picha ya mazingira ya hapo. Kama ni msitu ulikuwaje, aina gani?
Ndio. Yaani msitu ambao tulienda sio hii misitu ambayo unakutana na binadamu, pembeni yake unakutana na watu labda wana nyumba, hapana, au mtu anachunga ng'ombe.
Okay.
Ule msitu kwanza nilishangazwa hata aina ya miti yake. Kuna miti ambayo unafahamu ina umri mkubwa sana. Ukiutazama tu mti unaona kabisa huu mti sio wa leo, miaka mingi ndio, afu mikubwa sana.
Yaani na miaka mingi. Okay.
Sasa kitu ambacho nilikuja kukishangaa pia kingine kwenye ule msitu ni msitu wa wanyama wakali.
Aha.
Hapo sasa hatujui tuko wapi, ila ni msitu unatisha kiasi ambacho unavuta picha hapa nikibaki, ni hatari, siwezi nikafika hata kilomita 1 hapo sijaliwa, kwa namna ule msitu ulivyo.
Okay.
Alafu kuna mto pale ambao umepakana na ule msitu, ni mto mkubwa, mto mkubwa sana, na wenyewe unatisha sana.
Okay.
Sio mto yani unakuta yani ni mazingira tuseme ni yanatisha kwa kifupi.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofika pale tulikutana na mbuzi mweusi pale.
Mlienda naye mlimkuta?
Tulimkuta pale, hatukuwa naye.
Okay, mmemkuta hapo? Nyinyi kwani pale mmekuta watu wengine au mmemkuta tu mbuzi mwenyewe?
Ndio tulikuta mbuzi. Hapana, hatukukuta watu. Watu tulikuwa ni sisi, lakini tulikuta mbuzi mweusi yuko pale kwenye yale mazingira tuliyo tu.
Ehe. Hiyo haikukushtua?
Sasa unajua kwa sababu wale watu nimeanza kukaa nao kidogo, kuna vitu nikawa kama naanza kuvizoea. Maana kilichonishtua ni yale mazingira kuchange pale, yaani kutoka hapa kuwa hapa ndani ya hii sekunde, yaani nikawa najiuliza imewezekanaje.
Okay.
Ile ya mbuzi yenyewe kwa akili yangu haraka haraka labda nilifikiria labda walikuja wakawa wamemweka, lakini nilichoshangazwa ni kwamba ni mbuzi tu yeye alikuwa analisha, ila hana kamba wala nini.
Hajafungwa kamba.
Yupo tu kwenye utulivu wa hali ya kawaida.
Amelala, amekaa, anakula.
Anakula pale nyasi safi kabisa. Kwa yule mbuzi mimi ndo nikapewa, nikaambiwa bana, mchukue huyo mbuzi, si ndio?
Okay.
Unatakiwa umchinje wewe.
Wewe mchinje mbuzi.
Ndio.
Okay.
Mbuzi yule mimi namfuata, hata hakuwa wa kukimbiza.
Uliuliza kwa nini? Kwa nini umepewa wewe?
Naam, nilimuuliza kwa nini. Sasa ila pale mimi tayari nilikuwa nimeshafahamishwa kwamba kila kinachofanyika hapa ni kwa ajili yangu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ina maana mimi sikuwa kuna maswali nayauliza, kwa sababu nilikuwa nafahamu kila linalofanyika linafanyika kwa sababu yangu. Umeona? Kwa hiyo nilichokifanya nilimchukua yule mbuzi. Hakunikimbia hata. Hakunikimbia, nilifika nikamchukua.
Wala hakuwa hata na makelele. Nikamweka chini nikawa nimemkata.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuchinja au ulishawahi kuchinja kabla?
Ndio.
Maana kama kitu ni mara ya kwanza lazima kuna hali fulani hivi ya uoga nini ile huruma.
Yaani kuchinja, kuna zile hali za kawaida tunachinja, lakini kwenye ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Okay.
Umeona? Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa sababu kwanza hata namna ya kumchinja yule mbuzi si kama namna wachinjaji wengine wanavyofanya vile.
Yenyewe ilikuwaje?
Yaani yule mbuzi mimi niliambiwa kwanza nimkate kidogo, nimkinge damu akiwa mzima vile.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anavyolalamika na nini, hiyo hamna kujali. Umeona? Kwa hiyo nilivyomaliza kumkata, kwa sababu yule mbuzi alitakiwa awekwe ile staili ya magoti, unaifahamu? Anapiga magoti.
Amekunja magoti hivi.
Naam. Anapiga magoti, linawekwa sufuria pale chini. Kwa hiyo mimi namkata kidogo, ukati ile sana, ile damu yake kwanza inafanywaje? Inaanza kunaniliwa.
Ni pale pale shingoni.
Pale pale shingoni.
Kwa hiyo umemweka hivi, sufuria iko chini ya kichwa chake hapa.
Ndio. Ndio.
Na hapigi kelele zile za kuleta vurugu vurugu, yani vurugu.
Na hicho ndo alikuwa hana pilika hizo. Basi nilivyomkata damu ile ikavuja. Kwanza ile damu nikaambiwa niinywe.
Unywe damu.
Sawa. Wale wenzangu walifurahi sana. Yule muda damu inavuja. Wakawa wanashangilia, si unaelewa ile kama kwenye mpira.
Wale waganga.
Wakawa wanashangilia ni kama mtu kafunga vile.
Okay.
Kauliza mbona hii ni nini yani, mbona naona mnashangilia sijaelewa hapa. Wale waganga wakaniambia yani inamaanisha wewe umekubaliwa, umepokewa.
Okay.
Na ishara iliyotufanya sisi tuone hivyo ni kwamba huyu mbuzi hajacheza hata kidogo, katulia, kaonyesha ishara ya nini?
Okay.
Kuwa wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unastahili.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana kiongozi.
Yeah.
Nikashangaa tena nikamuuliza, ina maana mimi ni kiongozi wako au umeniita kiongozi jina? Akasema wewe ni kiongozi wetu.
Okay.
Basi sawa. Yule mbuzi baada ya kumaliza kakaa vile vile, tukachimba shimo tukamzika akiwa kakaa vile.
Yeah. Okay.
Sikummalizia kumkata tena, ile damu tu tulivyochukua ambayo tulikuwa tunaihitaji. Baada ya pale sikummalizia yule mbuzi.
Yeah.
Kwa hiyo tukamzika pale sehemu ambayo tumemzika pale, kikawekwa kiti.
Kiti.
Kuna viti vinaitwa vigoda.
Vigoda.
Kaduara hivi.
Kama miguu mitatu.
Kanakuwa kana mguu. Yaani juu duara na chini duara, hapa katikati yani sijui nisemeje.
Au ni kama mbao fulani ambayo yani mbao sina inaweza kawa hivi labda, lakini isitengenezwe mfumo wa mbao, ikakatwa iwe duara, alafu ikakatwa hapa na hapa, kikapatikana haka kama kagogo fulani, design hiyo.
Ndio. Na chini inakuwa ndio. Hivyo nikawa nimewekwa pale kwenye kile kigoda. Baada ya kukalia kile kigoda, wakananilii niletea mkuki, unaufahamu?
Mkuki naujua.
Ndio. Nikaletewa mkuki, nikavishwa kaniki nyeusi.
Kaniki nyeusi.
Ndio.
Okay.
Alafu nilivyovishwa kaniki nyeusi nikawekewa shanga kichwani. Sawa.
Shanga.
Ndio. Alafu ile damu ilizungushwa moja ina viduara.
Ni moja tu au nyingi nyingi? Okay.
Kila sehemu ina viduara. Alafu nilivyowekewa ile damu ambayo nilikunywa silibaki pale. Ikachukuliwa nikawa nimepakwa huko sehemu zangu za mashavu, sehemu ambazo zinaonekana. Sababu ile kaniki niliifunga design ya upande, ina maana kuna bega langu moja likawa liko wazi, ile sehemu ya bega ile nikawa nimepakwa.
Okay.
Nikakaa pale, yule mganga mkuu yule akaja akaniambia, sasa kiongozi, hapa hutakiwi kufanyaje? Kutoka. Kuna mtu tena atakuja kufanyaje? Kukupa maelekezo mengine. Sisi tumefanyaje? Tumeishia hapo. Kwa hiyo kaa usubiri, usitigishike wala usitoke. Sawa. Sawa. Lakini tunaomba tukupe angalizo. Chochote kitachotokea usitikisike wala usifanyaje? Usidili nacho. Wewe kaa hapo hapo mpaka atokee huyo mtu. Basi sawa, mimi nikakubali.
Ilikuwa rahisi pia kwa sababu umesema ni msitu ambao unatisha.
Kukubali. Ndio, na kingine ambacho waliniambia, hamna shaka kwa sababu wewe tayari ni mfalme, si ndio? Kwa hiyo haya mazingira hamna chochote kina uwezo wa kukudhuru wewe.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ila pia kitachotokea chochote labda usisumbuke nacho.
Okay.
Nikasema sawa. Kwa hiyo wao wakawa wamepotea.
Waliondoka, walipotea.
Yani ile ile design ambayo tulifanya vile ndio walifanya ile ile design na
Okay. Design kama mlivyokuwa mnaenda huko.
kama tulivyoenda. Basi baada ya pale nikawa nimebaki mimi mwenyewe nimeshika mkuki wangu.
Okay.
Ule muda nimetulia nimeshika mkuki pale. Sasa unajua ule msitu ni mkubwa sana. Yaani ni mkubwa kiasi ambacho kitu hata ndege tu akilia kwenye umbali fulani unamsikia.
Ah.
Kwa hiyo kuna wakati nikawa nasikia kama watu vicheko zile, si unaelewa?
Okay.
Vicheko kama watu wanazungumza, ila unakuwa wewe huoni.
Ni sauti tu.
Wewe kimazingira unauona utulivu, lakini sauti unakuwa kama unazisikia vile yani.
Okay.
Basi baada ya pale nimekaa kwa muda mrefu sana kwenye kiti pale. Baadaye lilipita kwanza kundi la wanyama wakali wa msituni.
Okay.
Sasa mi niliambiwa usiteteleke, hamna cha kukudhuru.
Okay.
Lakini sasa unajua mara yangu ya kwanza kuona wanyama hawa tunavyoona kwenye picha ama TV, kidogo ilinishtua kwa sababu unajua kuna hali ilinikuta.
Yeah. Yeah.
Yaani unajua sababu mi nilikuwa sigeuki, niliambiwa usitikisike wala
Yeah. Kugeuka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sigeuki, nachokitazama ninachokiona mbele, yani mbele ya macho yangu pale ndio kitu ambacho na uwezo wa kukitazama.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa kinachotoka nyuma siwezi kukifanyaje, ila shindo unazisikia, vishindo unavisikia, cheko unasikia, yani sehemu zote haswa nyuma.
Vishindo vya nyuma, vya mbele.
Kwa hiyo
Ehe.
kuna wakati imetokea ghafla hivi, sawa, namuona sasa kwa mara ya kwanza simba, ila katokea usawa wa nyuma yangu.
Eh. Okay.
Sasa kapita pale mbele, ananitazama namtazama.
Okay.
Ile hali unajua ilitaka inishinde kuna muda, kwa sababu ile sura ya simba, simba sio wazuri aisee. Sura zao nzuri ukiitazama kwenye TV au sehemu, ila mkitazamana naye hivi katika hali ya kawaida, hapana, sio nzuri.